Bila shaka wewe unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wamepata taarifa ya kifo cha moja kati ya vijana wadogo kabisa ambao walikuwa wakijihusisha na mtandao, lakini pia alikuwa ni mfanyakazi wa Rick Media ambaye alikuwa anaitwa CharmingCharles. Huyo alikuwa ni kijana ambaye anafanya motivations content za motivation huko mitandaoni, haswa huko TikTok, ambapo alijipatia umaarufu kupitia kutengeneza maudhui yaliyokuwa yakizungumzia nasaha fulani kwenye maisha zake. Nyingi alikuwa akizungumzia zaidi namna ambavyo anagusa maisha ya mama yake mzazi, lakini pia namna ambavyo mtoto anatakiwa kuwa kwa wazazi wake. Na moja kati ya video ambayo ilienda viral sana alivyokuwa akielezea msiba wa mama aliyefiwa na mtoto wake, na akadai kwamba yule mama akawa analia sana kuomba kwamba hata yeye angetangulia ili mtoto wake abaki. Na ile story ikasema mama yake alienda kusali sana kwamba yasimkute hayo, yani mama yake na huyu CharmingCharles alikuwa anasali na kumwambia bora atangulie yeye na mwanaye abaki, lakini kwa bahati mbaya mtoto ndiye katangulia, kijana mdogo kabisa, na mama huenda anapitia maumivu makubwa sana, kama baadhi ya clip ambazo zimesambaa mitandaoni zinaonyesha siku ya leo wakati wa mazishi alikuwa akipitia maumivu makubwa sana. Sasa kilikuwa ni kifo cha ghafla sana, ambapo alitoka kuposti content nyingine usiku kabla ya asubuhi kuamka amefariki, na content zake zilikuwa ni hizo hizo kwa wiki za karibuni, kwa watu ambao walikuwa karibu naye na watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi, walikuwa wakidai kwamba mara mwisho alikuwa akipenda kuzungumzia content nyingi sana ambazo zinahusu kifo, na final kifo kikamkuta kijana huyu CharmingCharles. So leo watu maarufu mbalimbali na wadau wa comedy, lakini pia content hawa TikToker walienda kumsindikiza kwenye makazi yake ya milele. Na moja kati ya kitu ambacho mwanafamilia alikizungumza, ama moja kati ya marafiki zake ambaye pia ni mfanyakazi waliokuwa wakifanya naye kazi pale Rick Media, alizungumza kwamba maono ya huyu CharmingCharles alikuwa ni kumsaidia mamake mzazi ambaye alikuwa akipitia mazingira magumu, na aligusia zaidi kwamba mamake alikuwa akiumwa, yani anadondoka, ndio maana hata kazini kulikuwa kuna changamoto nyingi, anachelewa kufika, na mara kwa mara alipokuwa akizungumza na bosi, sababu ilikuwa ni hiyo kwamba anamuuguza mama yake, lakini pia anaweza akapigiwa simu mama yake amedondoka bafuni, amedondoka sokoni na sehemu kama hizo, kwa hiyo anaacha kazi na kuamua kurudi. So ndoto yake kubwa ilikuwa ni kwamba afanikiwe kwa ajili ya kumtunza mama yake, lakini pia kwa ajili ya kumsaidia mama yake. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, yule aliyekuwa anatamani kufanya msaada kwa mama yake ndiye ametangulia, na mama yake amebaki na maumivu makubwa sana. So msiba huo ulikuwa mkubwa sana siku ya juzi mpaka final leo Alhamis ndio wamefanikiwa kuzika, na clip tumeziona mtandaoni, watu mbalimbali wameenda, na ilikuwa ni kifo cha ghafla, lakini pia hatujapata kufahamu kwa ndani sana sababu haswa ilikuwa ni nini, kwani huyo mmoja kati ya wafanyakazi wenzake aligusia tu kwamba alikuwa hatumii pombe wala alikuwa hatumii vilevi. Inasemekana huenda ulikuwa ni msongo wa mawazo ama kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo zilikuwa zikimkabili ndani kwa ndani, na ikitajwa kuwa ni ugumu wa maisha ama ile situation mbaya ya maisha ambayo alikuwa akipitia yeye na mama yake. Tuseme tu apumzike kwa amani, lakini pia Mwenyezi Mungu amjalie afya njema mama yake, lakini pia kumtunza katika kipindi hiki kigumu ambacho ameondokewa na mwanaye ambaye alikuwa na ndoto ya kumpambania ama kumtengenezea njia zilizo bora kabisa katika maisha. Mimi ni Meki Mchane ambaye nimekuandalia ripoti hii.